Nikiwa na amani, mimi mwenyewe na mke wangu, mimi na watoto wangu, alafu na majirani, alafu baadaye na dini nyingine, alafu baadaye na msamaha. Juzi tulipokuwa Dodoma tulijadili ni watu gani mashuhuri katika nchi yetu ambao wametufanya tujisikie wana nguvu kuliko hata viongozi wa dini. Mwaka 60 wakati tunapigania uhuru, Mwalimu Nyerere alikwenda kula na hoteli inaitwa New African Hotel kwa sasa hivi. Ilikuwa ina jina la kizungu na ilikuwa hoteli ya mzungu. Kwa alipoenda kula pale alikuwa na mwanasheria wake Muhindi. Alafu yule mzungu akatoka akasema Waafrika wanazuia kukaa hapa. Kwa mtoke. Na alikuwa ametoka Uingereza kusoma kwa wazungu hao hao. Sasa yule Muhindi akamwambia, mimi ni mwanasheria, tumshtaki huyu. Mwalimu akamwambia, tunapigania ugali au tunapigania uhuru? Si tupambane na uhuru. Huyu anapigania ugali tu, mtu mweusi asikae hapa. Kuna siku atakaa. Siku alitangazwa ni rais wa Tanzania, yule Muhindi aliondoka kaacha hiyo hoteli hapo, ndio ikaitwa New African Hotel. Unaona mtu anavyoangalia mbali. Haangalii mbuzi, haangalii nani ameiba, nani ametembea na mke wa mtu, anataka kuangalia ni nini kinatokea baada ya miaka 5 mbele. Haya, Mzee Mwinyi alikuwa siku moja anaeleza namna ya watu kujikinga na ugonjwa wa ukimwi. Kijana mmoja akatoka pale Muislamu, akaja akampiga makofi, si mnakumbuka? Yule mzee akasema, huyu kijana kamatwe. Serikali ikamkamata. Yule mzee akasema, kwa nini mnamkamata huyu? Mimi nimeshamsamehe. Kama nyinyi hamumsamehe, mimi namsamehe basi labda niende ndani kwa niaba yake, si ndio akamtoa yule kijana. Hivi nikajiuliza, kweli mtu akinichapa kofi hivi nitamsamehe kweli? Hebu ona moyo huo mkubwa ulivyo. Vurugu ikitokea mtashangaa. Siku hiyo ndio utajua Wairegi wako wapi, Wanyabasi wako wapi, Watimbaru wako wapi. Na vurugu haina aibu. Si mnakumbuka tulivyokuwa tunatukana zamani wazee wangu? Nyinyi ndio mlikuwa mnasema tukikaa kwenye basi amakuli gano. Sasa hivi hali imeisha kabisa, tunaishi kwa amani na maendeleo makubwa. Kwa hiyo amani ni ya kila mmoja. Anapika nyumbani, yuko kwenye ng'ombe anachunga, shambani, na kusaidia vitu kama hivyo kuendelea mbele. Naomba nitumie lugha ambayo sio nzuri sana. Naenda muandamane kwa wajinga huko. Mashujaa. Lakini upinzani mkubwa hapa Tanzania tunajua ulikuwa Kilimanjaro mpaka leo. Tangu tumepata uhuru. Watu wa Kilimanjaro ni Watanzania, wana haki, lakini wakitaka kupigana wanasema tuna nyumba nzuri, hatuwezi kufanya hapa fujo, nenda mfanyie huko. Tabarambo abakalimu. Anabagambia nturaito omuntu baramwite. Kwa sasa nyi wazee pigeni fimbo chini mseme hata bwetu titugutu na hano gento kenoi tamukorre hara. Mama na bana bahagachi chinyumba, maji yapo, umeme upo, barabara zinalimwa. Sasa hivi mimi nakaa kule Mangucha, nimeleta bomba la maji mpaka nyumbani kwangu. Babangu akifufuka atalia machozi. Alikuwa ananiambia mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya kwamba ile wilaya yenu baba askofu iko juu kimaendeleo, asilimia karibu 99 nyumba zote za mabati. Ukija labda 60 ndio zinakuja za kisasa. Ni kuwatia hao vijana tu moyo tu, utaona jinsi nchi yenu, wilaya yenu itakavyoendelea. Kwa mimi nakushukuru sana na wasaidizi wako na bidii, hata kwa mazungumzo nikiwasikia iko baraka. Wazungu wanasema it begins with me, yani naanza na mimi. Mimi ndio nahakikisha amani inapatikana. Maana Tarime nayo ni sehemu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais mstaafu aliwahi kusema waongeao hawawezi kupigana. Yaani watu wanaozungumza hawezi kupigana. Hata family ambazo zinagongana, mnakutana, mnakula chakula pamoja, hata kama mnachukiana hamwezi kupigana. Utakumbuka jana mlikuwa pamoja. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wasaidizi wako, katibu tawala, kufanikisha kukutana kwa viongozi hawa ndio hali ya ujenzi wa nchi yetu ili tufanye kazi za maendeleo vizuri. Tunawajua vijana wetu ni wajasiri sana. Wakiwashiwa moto wanaweza kuchoma majengo kama haya. Lakini mimi naamini kwa Wakurya wazee waliokaa hapa ndio wanazima mioto yote.
Kabisa.
Na wakisema tatimi sare hansi, hamtaona mtu anapigana hapa. Mwaka 81 nilikuwa kijana mdogo. Nilikuwa na fujo hapo kubwa. Alafu ndio Mwalimu Nyerere alikuwa anatoka. Walileta hapa jeshi hatujapata kuona. Si mnakumbuka jamani? Hasa kwetu kule juu. Kwa hiyo wazee wakatengeneza fufu la mtu. Wakaweka na vitu gani humo ndani na manyoya ya bundi na nini. Afu wazee wamekaa, wanaweka hapo na maji, wanasema tambuka hapa kama wewe huibi. Ukija ukisema wazee naiba, basi nenda ulete bunduki. Unaenda unaileta mwenyewe tu. Hawa wazee wakaokota hizo silaha zote zikaisha. Baada ya kumwambia baba wa taifa, sisi tutazirudisha
Ataifafanua vizuri yeye baadaye atakapokuwa anatutambulisha.
Na ile vita ikaisha, Mzee Mwinyi akaja akaiendeleza.
Na
Na ni kwa sababu mmejua namna ya kuzungumza na hawa wazee wetu. Ukijua kocha yao kama unavyofanya sasa hivi, Tarime itabaki na amani, utashangaa. Ukiwakosea hawa tu, hawa wataharibu kila kitu. Ni watu wema wakishikwa vizuri. Lakini pia rais aliwahi kutuambia ukiambiwa chochote changanya na zako. Yaani usicheze dansi ya mtu ambaye hujui alianzia wapi huo muziki. Maana kila mtu ana mawazo yake. Wengine wana watu wakivurugana ndio wanapata hela. Wengine watu wakivurugana ndio wanapata faida fulani. Hali ya utulivu ni lazima tuhakikishe tunaisimamia ili kusudi watu wetu na watoto wetu wasome, wafanye bidii kama vijana wa nchi zingine. Sasa mwaka jana tuliamua kuunda hii taasisi ya Amani Tanzania. Tulikubaliana kwamba tushirikiane na taasisi ya Jakaya Kikwete Foundation, ya taasisi ya Mwalimu Nyerere, ili sisi tushughulike na viongozi wa dini, viongozi wa kijamii na viongozi wa kiserikali, tuache wa kisiasa. Taasisi ya Baba wa Taifa ishughulike na amani na kazi zake zote zinazofanya, na Jakaya Kikwete ishughulike na mambo ya maendeleo. Kwa hiyo niwashukuru hawa wazee wawili, Mzee Butiku na Rais mstaafu, kutuwezesha na kututambulisha kwa watu wanaotupa hela kidogo ili tulete amani katika nchi yetu. Hebu tuwape makofi.
Junto TV, sauti ya jamii.